Ishara ni Meresha Witi. Karibu mtazamaji kwa taarifa tulizokuandalia. Serikali iliweka jitihada mbalimbali ikiwemo kafyu, kufunga vilabu, baa na hata shule ili kupiga vita virusi vya homa kali ya korona. Uchunguzi wa KTN News umebaini kuwa polisi wamekuwa wakinufaika pakubwa kutokana na sheria hizi kwa kupokea rushwa kutoka kwa wanaokiuka. Anavyoarifu mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi, vilabu na baa katika maeneo mbalimbali zinaendelea na shughuli zao licha ya amri ya rais, maafisa wa polisi wakipokea rushwa.
Katikati ya jiji kuu la Nairobi, dakika chache kabla ya saa 3 usiku, ikiwa muda wa lala salama, kila mmoja yuko mbioni wasipatane na mkono mrefu wa serikali. Saa 3 kamili gari la polisi linapiga kongora kujulisha Wakenya kuwa muda wa kafyu umewadia. Pitapita zetu mitaani zinaonyesha kuwa vilabu na baa zinaendelea kufunguliwa japo kwa siri. Katika taswira ya nje kukionekana kuuza nyama pekee, ila kwa ndani wateja wanajiburudisha na mvinyo. Wateja wakitangamana kama kawaida, utadhani virusi vya COVID-19 vimetokomea humu, licha ya Rais Uhuru Kenyatta kuamuru baa na vilabu kuendelea kufungwa.
The closure of bars and nightclubs shall continue for a further 30 days.
Shughuli nzima ikifanikishwa na maafisa wa polisi wanaoshika doria, maafisa ambao walifaa kutekeleza amri ya serikali ya kupiga vita virusi vya COVID-19, ila wao ndio wako mstari wa mbele kupokea rushwa na kuvunja sheria. Saa 1:30 magari ya polisi yanaanza doria ya kudoea rushwa katika mtaa wa Syokimau, barabara ya Katani, pale ambapo wafanyikazi wa baa na vilabu wako tayari nje ili kulipa ada ya kuvunja amri ya kufunga baa. Kwa mfano, katika baa hii ya Midpoint, shughuli zote za kutozwa ada zikichukua chini ya dakika 2 gizani, wasionekane na kamera wala wenyeji. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Usalama wa Ndani Balozi Hussein Dado amesema kuwa hatua zitachukuliwa dhidi ya maafisa wa polisi wanaoendelea kusaidia uvunjaji wa sheria.
It is going to be open is something that is going to be understood that currently the ministry is strictly following the Ministry of Health guidelines. So no bar is allowed. If there are any such bars you are aware of, kindly let us know so that we can forward it to police.
Hoteli nazo katika maeneo mengine kama vile Eastleigh zinaonekana kuwa na watu ndani majira ya saa 4 usiku, wengine wakiingia na kutoka. Maduka nayo yakiendelea kuuza usiku mida ya kafyu.
The government curfew is in force from 9 to 4 in the morning, 9 p.m., and that no business is allowed except pharmaceuticals and any essential offices that are allowed to open.
Serikali imeonekana kuweka mikakati mbalimbali kama vile kafyu na kufunga vilabu katika jitihada zima la kukabili zimwi la virusi vya COVID-19. Hata hivyo, inaonekana sheria na masharti hayo yanatumika vibaya na maafisa wa polisi ambao wanachukua fursa hizo kuchuma kutoka kwa wasiotii sheria hizo. Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Tuiangazie tathmini ya COVID-19.